Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amezitaka taasisi zinazoshughulika na masuala ya jinai kuhakikisha zinawashughulikia wavamizi wa ardhi kama wanavyoshughulikiwa wahalifu wa jinai zingine. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Utawala, Mheshimiwa Jenista Mhagama, wakati wa uzinduzi wa kliniki ya ardhi katika uwanja wa Bunge jijini Dodoma. Katika hotuba Waziri Mkuu Majaliwa amenukuliwa akisema taasisi zote zinazoshughulika na jinai ziendelee kuchukua hatua dhidi ya uvamizi wa ardhi kama jinai zingine, suala hilo lishughulikiwe kwa haraka. Kwa mujibu wa hotuba hiyo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, maelekezo hayo yanatokana na ukweli kuwa wapo baadhi ya wananchi wanakiuka sheria kwa makusudi kwa kuvamia maeneo yenye umiliki halali, tena wakati mwingine yanamilikiwa na watu wanyonge, na kutumia madaraka na nguvu kupola miliki za ardhi. Watu wengine wakati mwingine maeneo yenye umiliki halali ya taasisi za umma pia yamekuwa yakiporwa na kutumika kinyume na sheria na taratibu za nchi. Waziri Mkuu pia amezitaka taasisi zote zinazomiliki ardhi kuendelea kuwasiliana na Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi kwa lengo la kupata uhakiki wa umiliki. Kama upo uvamizi, basi hatua zichukuliwe kwa haraka, huku akiwataka wabunge kuisaidia wizara hususan katika ukiukwaji wa taratibu. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amezitaka taasisi zinazoshughulika na masuala ya jinai kuhakikisha zinawashughulikia wavamizi wa ardhi kama wanavyoshughulikiwa wahalifu wa jinai zingine. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama wakati wa uzinduzi wa kliniki ya ardhi katika uwanja wa Bunge jijini Dodoma. LHRC yamuonya mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda kwa kumdhalilisha mtumishi Longido. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimetoa taarifa ya onyo kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda baada ya kuonekana kwenye video akitoa kauli za udhalilishaji dhidi ya mtumishi wa kike huko Longido. LHRC: tumepokea kwa masikitiko video inaonyeshwa mtandaoni mkuu wa mkoa wa Arusha akimdhalilisha mtumishi wa jinsia ya kike kule Longido. Tunakemea vikali kauli hizo, hasa kwa mtu kama yeye mkuu wa mkoa. Aidha, LHRC imemtaka Paul Christian Makonda kuomba radhi na kuacha tabia hiyo kwa sababu inatweza utu wa mwanamke na kushusha juhudi za kutetea haki za wanawake, huku ikielezwa kwa viongozi kama yeye wakitoa kauli zinazotoa mifano mbaya kwa watu wengine. Kupitia video hiyo, mkuu wa mkoa wa Arusha RC Paul Makonda anasikika akimtaka mtumishi huyo kuzungumza vizuri nasi kama anaongea na mtu anayetaka kumposa au yuko kwenye kitchen party, na pia yeye RC ana mke mzuri. Ni taarifa kutoka huko Longido. Hatimaye kituo cha sheria cha haki za binadamu LHRC kimetoa taarifa ya onyo kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda baada ya kuonekana kwenye video akitoa kauli za udhalilishaji dhidi ya mtumishi wa kike kutoka Longido. Si wa reli ya SGR awasimamisha kazi wafanyakazi wote wa Makutopora Tabora. Mkandarasi wa reli ya kisasa ya SGR Yapi Markezi ametangaza kuwasimamisha kazi wafanyakazi wote katika kipande cha Makutopora Tabora awamu ya tatu ya ruti tatu, pamoja na kuweka sababu za kuchukua uamuzi huo. Barua ya wazi ambao wafanyakazi wa kambi ya Itigi wamepewa inaeleza wafanyakazi wote mnataarifiwa kuanzia tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2024 hakutakuwa na kazi mpaka mtakapoarifiwa na idara ya rasilimali watu ya wakuu wa idara husika kurudi kazini. Tafadhali hakikisha simu yako inapatikana muda wote. Mkuu wa kitengo cha uhusiano Yapi Markezi Amina Juma akupokea simu na alipotumiwa ujumbe wa taarifa hiyo alisema nipo kwenye kikao, nitakurudia. Wakati huo huo, waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa Amesema safari za treni za abiria Dar es Salaam to Morogoro zinatarajiwa kuanza Juni 14 mwaka 2024, wakati Dar es Salaam Dodoma itaanza Julai 14 mwaka 2024. Ni taarifa kutoka huko Tabora. Hatimaye mkandarasi wa reli ya kisasa ya SGR Yapi Merkezi ametangaza kuwasimamisha kazi wafanyakazi wote katika kipande cha Makutopora to Tabora awamu ya 3 ruti 3 pasipo kuweka sababu za kuchukua uamuzi huo wa kuwasimamisha watu kazi. Wa uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amesema safari ya treni ya mwendokasi SGR kutoka jijini Dar es Salaam mpaka Dodoma inatarajiwa kuanza Julai 25 mwaka 2024. Profesa Makame Mbarawa amesema hayo baada ya kufanya ziara ya kukagua miundombinu ya SGR kipande cha Dar es Salaam na kujiridhisha kuwa treni hiyo itaanza kwa kuwa maandalizi yanaendelea vizuri. Nimekagua miundombinu na madaraja, vivuko pamoja na treni, kazi inakwenda vizuri. Julai 25 mwaka 2024 tunatarajia kuanza safari ya Dar es Salaam mpaka Dodoma. Waziri Profesa Makame Mbarawa amesema nauli ya treni hiyo itakuwa rafiki kwa kila Mtanzania na kila mtu ataweza kusafiri kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Katika kuhakikisha safari ya treni hiyo inaanza bila kuwepo changamoto, Profesa Makame Mbarawa amesema kuanzia mwezi Juni itaanza safari ya Dar es Salaam mpaka Morogoro na mifumo ya tiketi itakuwa tayari, na kutoa wito kwa Watanzania kuanza kusafiri kwa treni ya SGR. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema safari ya treni ya mwendokasi SGR kutoka jijini Dar es Salaam mpaka jijini Dodoma inatarajiwa kuanza Julai 25 mwaka 2024. Mahakama ya Umoja wa Mataifa yaitaka Israeli kusitisha mashambulizi eneo la Rafah. Mahakama ya Kitaifa ya Haki ICJ imetoa uamuzi wa kutaka Israeli kusitisha mara moja mashambulizi yanayoendelea kufanywa katika eneo la Rafah lililoko kusini mwa Gaza. Mahakama hiyo inayofanya kazi chini ya Umoja wa Mataifa UN imefikia hatua hiyo ikiwa ni moja ya utekelezaji wa madai ya kesi iliyofunguliwa na Afrika ya Kusini, ikiomba ICJ kuishindikiza Israeli isitishe operesheni za mauaji katika eneo hilo. Pia maamuzi mengine yaliyosomwa yanaagiza Israeli kufungua mipaka ya Rafah inayoelekea Misri kwa lengo la kuruhusu shughuli za misaada za kibinadamu kuingia katika sehemu zenye mahitaji. Hata hivyo, mahakama hiyo inaweza kutoa maamuzi makali dhidi ya nchi yoyote, lakini inakuwa na uwezekano mdogo wa kulazimisha utekelezwaji wa maagizo yake. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye mahakama ya kitaifa ya haki ya ICJ imetoa uamuzi wa kutaka Israeli kusitisha mara moja mashambulizi yanayoendelea kufanywa katika eneo la Rafah lililoko kusini mwa Gaza. Mahakama hiyo inafanya kazi chini ya Umoja wa Mataifa UN imefikia hatua hiyo ikiwa ni moja ya utekelezaji wa madai ya kesi iliyofunguliwa na Afrika ya Kusini, ikiomba ICJ kuishinikiza Israel isitishe operesheni za mauaji katika eneo hilo.